Aisha, roho ya Muammar Gaddafi yuko wapi? Na kwa nini dunia imepotoshwa juu ya ukweli wa kile kilichotokea Libya? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Mwanasheria Aisha Muammar Gaddafi ambaye amewahi kufanya kazi na Saddam Hussein, lakini mrembo Aisha amekuwa afisa usalama mkubwa sana ndani ya Libya. Kwa sasa anaishi kama malaika huko katika taifa la kifalme huko Oman. Mnamo mwaka 2012 Umoja wa Ulaya ulimwekea vikwazo na katazo la kuto kusafiri, kwa maana alipigwa marufuku ya yeye na familia yake kutoka nje ya Oman. Mrembo Aisha yeye na familia yake wamepewa hifadhi kwa sharti la kutojihusisha na masuala ya kisiasa au harakati za aina yoyote ile. Mwanasheria huyu ni mtoto mpendwa wa Kanal Muammar Gaddafi na alipata kuzaliwa mwaka 1976 akiwa mtoto wa tano wa Kanal Gaddafi. Ni mtoto wa kibiolojia kulingana na taarifa husika. Kama hujanielewa, ni kwamba baada ya majeshi ya dunia kulizunguka jiji la Tripoli, Aisha na mama yake Sofia pamoja na kaka zake wawili walipoteza matumaini ya kuishi katika taifa walikozaliwa. Walikuwa hawana chaguo lingine zaidi ya kuangalia namna gani wanaweza kuokoa maisha yao, maana waliokuwa wametumwa kumwondoa Gaddafi walikuwa wametumwa kuua na sio vinginevyo. Kama hiyo haitoshi, mnamo tarehe 30 Agosti 2011 walivuka mpaka wakiwa na mama yao mzazi Safia Muammar Gaddafi, Hannibal Muammar Gaddafi na dada mtu Aisha akiwa na ujauzito wa miezi 9 ambaye zilikuwa zimebaki siku chache tu ajifungue. Kwa ujumla wao wote hawa waliondoka huku wakiacha Libya na wakamoto na kumwachia hayati Kanal Gaddafi na kaka yao Saif al-Islam wakipambana na yale ambayo vyombo vya magharibi kama CNN na BBC waliyaita majeshi ya dunia. Majeshi haya bwana huwa hayana shukurani, na wakati mwingine pesa sio kitu chochote, na katika hii dunia wakati mwingine mwogope sana mwanadamu. Gaddafi aliyeipenda Afrika, lakini taratibu familia yake inaanza kupotea na kusambaratika, huku upande wa pili laana bado inawatafuna wa Libya. Kama hujanielewa, wakati Gaddafi anashambuliwa kulikuwa na ukimya wa hali ya juu. Hali ilikuwa mbaya sana ndani ya Libya. Utawala wa miaka 42 ulikuwa upo ukingoni. Jahazi lilikuwa linazama, mabomu ya kirindima. Wakubwa walikuwa wameamua, yani sijui aliwakosea nini mzee Gaddafi. Wale walioitwa waasi walisonga mbele kwa upande wa ardhini, huku akipewa msaada mkubwa na jeshi la NATO lililokuwa likishambulia kupitia angani. Aisha na mama yake Sofia walivuka mpaka mnamo Agosti 30, 2011 kuelekea Algeria. Kipindi hicho Aisha alikuwa mjamzito wa miezi 9 iliyokamilika, huku akiwa na machungu ya kumpoteza mume wake mpendwa, watoto wake wawili na kaka zake wanne, lakini nyuma akiwa amemwacha baba yake mzazi akiwa anapambana na roho yake, huku akiwa amezungukwa na wakubwa wa dunia, Barack Obama na Hillary Clinton pamoja na Nicolas Sarkozy. Walikuwa wanafuatilia mtanange huo live kabisa wakiwa Washington, mmoja akiwa Paris, Ufaransa. Kama hujanielewa, iko hivi. Serikali ya Algeria ilithibitisha kwamba siku ya Jumanne majira ya saa 8 dakika 45 familia ya Bwana Gaddafi ilikuwa imewasili nchini humo wakiwa salama salmin.
Kama hiyo haitoshi, Aisha Muammar Gaddafi alipofika Algeria siku moja baadaye alijifungua mtoto wa kike. Familia hiyo ilivuka mpaka wakiwa na magari ya kifahari pamoja na ulinzi wa kutosha. Ulikuwa ni msafara uliokuwa na magari zaidi ya 15. Familia hiyo ya Bwana Gaddafi ni moja kati ya familia tajiri kulingana na World Human Records kwa wakati huo, lakini sio kwa sasa, maana familia ya Gaddafi ilikuwa inakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 200. Sema tu ni kwamba binadamu huwa wanasahau sana. Rais wa Ufaransa kwa wakati huo Nicolas aliwahi kupewa pesa nyingi na Gaddafi, pesa ambayo ilimsaidia kuingia madarakani mwaka 2007, japo jambo hilo amelipinga mwaka 2020. Hata hivyo, Gaddafi kawasaidia wengi sana, ikiwemo Saudi Arabia, kipindi ambacho taifa hilo lipo katika mkwamo mkubwa wa kiuchumi, bado hawajawa imara kama walivyo leo. Kama hujanielewa ni kwamba wakati wala unga majambazi wengi wakubwa wa malighafi za Afrika, watoto wa mtaani, Al-Qaeda na NATO pamoja na makundi ya kigaidi ambayo yalitengenezwa na Marekani na mataifa ya Kiarabu yalipovamia Libya pasipokuwa na sababu zozote zile zaidi ya kuyasaka mafuta ya Libya pamoja na akiba kubwa ya dhahabu na almasi ambayo Mwamba Gaddafi alikuwa nayo. Maana mpaka mwaka 2011 Gaddafi alikuwa na tani 247 ya dhahabu na almasi. Basi ni vyema ukaujua ukweli juu ya kile kilichotokea Libya. Waandishi wengi na wachambuzi wengi wamekuwa wakishindwa kuongea ukweli wa kile kilichotokea, japo hata hivyo kuwa Mwafrika utaandikwa na Waafrika wenyewe. Afrika imedanganywa, dunia imedanganywa juu ya kile kilichotokea Libya na Iraq. Ongozana nami katika kujikomboa kifikra, upate chakula cha ubongo japo kwa uchache tu, ila makala hii ikawe chachu ya wewe msomaji kwenda kusoma zaidi kupitia uchambuzi huu wa kile kilichotokea Libya. Historia ya Afrika inapaswa kuandikwa na Waafrika wenyewe, ila cha kushangaza tumekuwa watumwa wa wazungu, watuambie juu ya Afrika bila kujua ajenda yao ni nini juu yetu. Ayesh Muammar Gaddafi au Aisha Muammar Gaddafi, mtoto huyu mpendwa na aliyekuwa mshauri mkubwa wa serikali ya Tripoli. Ikumbukwe tu ya kwamba mwanadada Aisha aliwahi pia kusimamia kesi ya Saddam Hussein akiwa anaandamwa na Marekani na washirika wake. Aisha kuanzia tarehe 24 Julai 2009 aliwahi kuteuliwa na UN, United Nations, kama balozi wa HIV or AIDS, lakini amewahi kuteuliwa na Jumuiya ya Umoja wa Bara la Ulaya AU kama balozi wa kutetea haki za wanawake Libya na duniani kwa ujumla. Aisha alikuwepo katika jopo la wanasheria waliokuwa wakijaribu kumnasua Saddam Hussein kutoka kwenye mtego wa panya uliotegwa na Marekani na washirika wake. Aisha Gaddafi au Ayesha Gaddafi pia akiwa katika ubora wake amewahi kufanya kazi na Umoja wa Kimataifa kama balozi wa Goodwill kwa muda wa miaka 3 mpaka pale alipovuliwa ubalozi huo baada ya kukutwa na hatia ya kushiriki katika vuguvugu la mabadiliko kwa kuhamasisha mauaji ya raia wasio na hatia nchini Libya. Hivyo alivuliwa cheo hicho mwaka 2011. Kama hiyo haitoshi, wazungu wana msemo unaosema hakuna adui wa kudumu na hakuna rafiki wa kudumu, bali wana maslahi ya kudumu. Aisha alikuwa rafiki yao mkubwa, lakini walikuja wakamuulia watoto wake, baba yake na kaka zake wengi na kumwekea vikwazo vya kiuchumi juu. Hapa ndipo unapokuja kugundua kwamba maisha hayana mwenyewe Na hakuna anayepanga kesho, maana mwenye mamlaka ya kuamua kesho ni Mungu Baba peke yake. Aish Gaddafi tangu mwaka 2011 alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa kwa kuhusika na mauaji yaliyotokea Libya, lakini zote hizo ni figisu. Figisu za Marekani na washirika wake katika kupotosha ukweli kwamba Gaddafi na familia yake walikuwa ni mashetani na wakandamizaji, waminyaji wa uhuru wa kujieleza kwa wananchi wake. Plato aliwahi kusema kwamba watu wanapaswa kutengenezewa sheria, maana ukiwaacha bila sheria watakupanda kichwani na kuwa tishio. UN Records za mwaka 2009 hadi 2011, wananchi wa Libya walikuwa wanaishi kwa furaha kuliko Uingereza, Ufaransa, Marekani na Urusi. Shutuma na vimbwanga vimetengenezwa na mashirika ya kimagharibi na mataifa machache ya Kiarabu ambayo yanatumika kama kibaraka wa Marekani katika kuivuruga amani ya dunia huko Mashariki ya Kati. Baada ya Al-Qaeda, NATO na magenge ya wahuni au wauza madawa kutoka pamoja na baadhi ya wanajeshi kutoka Ufaransa na mashambulizi ya anga ambayo yalifanywa na wakina Clinton na ndugu yake Obama mwanzoni kabisa mwa mwezi Machi 2011 yalipelekea mvurugiko mkubwa na kusambaratika kwa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika. Baada ya miezi mitano ya vita, watu wengi walikufa na miundombinu kuchafuliwa vibaya mno. Libya ya leo haifai, imegeuka kuwa lango la wahuni na walanguzi. Libya leo inafanana sana na kuzimu, maana ni vilio tu kila kukicha, na itachukua miaka 50 kuijenga Libya mpya. Salamu zangu. Utofauti mkubwa kati ya wazungu na Waafrika ni kwamba wazungu wao wanasoma ili kupata na kuongeza maarifa yapate kuwasaidia maishani mwao, lakini Waafrika wenye akili chachu na mgando wanasoma ili kupata vyeti na kazi nzuri, na ndiyo maana miaka 60 imepita tangu wazungu waondoke, hakuna kilichobadilika Afrika zaidi ya miti pekee ndiyo imebadilika, lakini nyani na ngedere ni wale wale. Waafrika mafanikio makubwa wanayoyataka kuwa na mke mzuri na gari zuri, wakizani hayo ndiyo mafanikio. Sasa kwa upumbavu huu BBC, CNN, Fox News, Al Jazeera, NBC, DW na Reuters, kwa nini wasitupangie cha kufanya? Hata mzalendo Magufuli kwa aliyoyafanya kwa taifa la Tanzania, bado watu wanamuona ni utopolo tu, bado watu wanamuona hafai, wanamuita dikteta. Ama kweli Waafrika tumerogwa, na aliyeturoga sidhani kama yupo hai. Tumeyapa kipaumbele mambo ya kijinga, na hapo hapo ndipo CNN na BBC wanatuaminisha kwamba Gaddafi alikuwa dikteta, na tunakubali kwa kuwa sisi ni vilaza wa kudadavua mambo. Tumeaminishwa kwamba Robert Gabriel Mugabe ni dikteta na tumekubali pia. Ukienda mbali zaidi, walituaminisha kwamba Saddam Hussein alikuwa anamiliki silaha angamizi na wakamnyonga Disemba 31. Pia ulimwengu umekubali. Tumeaminishwa kwamba Mao Zedong aliua watu milioni 78 katika utawala wake. Pia ulimwengu unakubali. Kwa kuwa wao ni wakubwa, wanatupangia nini cha kutuambia, na mpaka namna ya kufikiri pia tunapangiwa. Utapata wapi muda wa kufanya uchunguzi na kuutambua ukweli? Maana mambo mengi yamefichwa, na ili kuyafahamu yanahitaji muda na utulivu wa hali ya juu. Ni kweli Gaddafi alikuwa mtu mbaya, lakini asilimia 90 alifanya mazuri na asilimia 10 alifanya mabaya. Lakini yote haya alifanya kwa faida ya Walibya. Viongozi wa Afrika waliambiwa wasimuunge mkono Gaddafi wala kumsaidia, maana ni mtu hatari. Kama Gaddafi ni mtu hatari, mbona alikuwa anachangia mfuko wa Umoja wa Afrika AU kwa asilimia 50 peke yake? Katika mkakati wake, Umoja wa Afrika ulikuwa na nguvu kuliko wakati mwingine wowote ule.
Gaddafi alikuwa hatari, mtu ambaye wananchi wake walikuwa wanaishi vizuri kuliko wananchi wa Uingereza na Urusi pamoja na Marekani. Mtu ambaye alishindwa kumjengea nyumba baba yake mpaka alipohakikisha watu wa Libya wana makazi salama kwa 80%. Baba yake Gaddafi anakufa katika nyumba ya hema, yaani nyumba ya tembe. Gaddafi alimwahidi baba yake atamjengea nyumba, lakini ngoja wajengewa Libya, na alifanikiwa kuwajengea Libya kwa kasi ya ajabu, lakini kwa uhakika zaidi. Tuliambiwa Muammar Gaddafi aliwamiminia risasi waandamanaji. Hivi tangu lini waandamanaji wanabeba silaha? Vyombo vya kimataifa ambavyo tunaviamini na kuvisikiliza majumbani mwetu kama CNN na BBC, ambao ndio maajenti wakubwa mataifa ya Magharibi, hawa ndio wanaharibu amani ya Afrika japo kwa namna moja ama nyingine. Watoa taarifa njema, maana kuna wakati wanaweka chumvi nyingi. Hawa walidai kwamba waandamanaji walipigwa risasi, wakati wale walikuwa ni kikundi cha wala madawa ya kulevya, majambazi, Al-Qaeda na Taliban, ambao wengi walitoka nje ya Libya, wala hawakuwa waandamanaji, bali walikuwa wahuni tu na vibaka waliandaliwa na Marekani. Kikundi hicho cha wanamgambo wengi walitolewa Mali, walitoka Mauritania, Iraq na Saudia, ambayo Umoja wa Mataifa ya Kimagharibi walisema ni wa Libya, wakati hawakuwa wa Libya. Waandamanaji gani na silaha za kivita mkononi? Waandamanaji gani wanavamia ghala la silaha huko Tripoli na Benghazi? Tulivyoambiwa hivyo tuliamini. Kwanza wale walikuwa ni waandamanaji, wakati walikuwa vibaraka na maharamia waliochukuliwa Mauritania, Mali, Saudia na Iraq. Wengi walikuwa wamenunuliwa na kupewa pesa nyingi kwenda kumwondoa Gaddafi kwa kupewa msaada na mashetani NATO. Gaddafi alikuwa ni kiongozi ambaye aliwaelewa vizuri wazungu. Wazungu hawajawahi kumpenda mtu mweusi, na kosa kubwa ambalo alilifanya Obama, Clinton na Nicolas Sarkozy ni kumuua Gaddafi. Na dunia ingekuwa ina usawa, basi wangetakiwa wapandishwe kizimbani kwa mauaji ya Kanali Muammar Gaddafi. Ila kwa kuwa haki inatafutwa kwa nguvu, tutamuona Obama na Clinton mmoja watu wasiokosea wakati walituletea matatizo Afrika, japo tunatambua mchango wao pia. Mwaka 1951 taifa linaitwa Libya linalopatikana kaskazini mwa bara la Afrika lilikuwa ni moja kati ya taifa masikini duniani. Lilikuwa taifa masikini kuliko hata Sudani Kusini ya sasa. Kikwazo kikubwa cha umasikini wao kilikuwa ni ukame. Ikumbuke kwamba asilimia 64 ya taifa hilo imezungukwa na jangwa la Sahel. Lakini baada ya kuingia Muammar Gaddafi kwa kufanya mapinduzi pasipo kumwaga damu mwaka 1969, mambo yalibadilika sana. Wazungu hawapendi kuona Afrika tunayafikia malengo yetu. Wazungu hawajawahi kutupenda kabisa. Wanafurahi wanaposikia tunauana kisa madaraka. Wazungu walifurahia kilichoendelea Libya, walifurahia kilichoendelea Tunisia na Misri. Waafrika wametugawa na kitu kinaitwa demokrasia. Walituambia tuunde vyama vingi, leo tumeunda, ila ukifika uchaguzi lazima tuchapane risasi. Kwa nini? Kwa nini ukifika uchaguzi unakuwa uwanja wa vita? Tunashindwa kushindana kwa hoja, tunashindana kwa kuchapana risasi. Mwisho. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.